Wako kurudishiwa itategemea na nini?
Kurudishiwa.
Je, kwanza uko tayari kurudishiwa hiyo furaha ya wokovu wako? Uko tayari? Kama ni vipawa na karama, je, uko tayari kurudishiwa? Na je, ukirudishiwa uko tayari kutumika? Hilo ndio swali. Kama uko tayari, je, uko tayari kutumika? Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba tukue tayari kurudishiwa. Kwa mfano, hii ni betri nimeziweka ili nije nitolee mfano. Hizi ni zake. Sasa hizi betri ni sawasawa na wokovu, alafu mimi ni shetani, ni mtumishi wa Mungu, lakini nimemnyemelea, nimechukua betri moja, amebaki na betri moja. Tayari kuna upungufu pale ndani, si ni kweli? Baadaye nimekuja tena nimechukua betri ya pili. Kwa hivyo inamaanisha kwamba nimemwacha patupu, hana kitu pale ndani. Therefore, kama ni vipawa na karama ama ni huduma kwa ujumla, huduma wewe kurudishiwa ni lazima uwe uko tayari. Jambo la kwanza, huwezi ambia Mungu akurudishie huduma wakati unavuta bangi, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Kama jana tulikuwa na maombi ya ministry ya huduma, tuliyaomba, lakini wengi walichukulia just a normal prayer, lakini it was not a normal prayer. Si ni kweli James? It was not a normal prayer. Watu jana walirudishiwa, lakini kuna wale ambao hawakufika kama kina Neema, kina rafiki yangu hapa Bishop hawakufika. Kwa hivyo ni bora pia nao waweze kupata ujumbe kidogo ambao tulikuwa tunauendeleza jana. Kwa hivyo mimi nakusihi kama kijana mwenzangu kuwa tayari kwa kurudishiwa kila ambacho ulipokonywa, kama ni huduma, kama ni mali, kama ni pesa, kitu chochote kile ambacho ulipokonywa, kuwa tayari na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini muhimu ni maombi na mfungo. Wenye tulikuwa hapa jana tulielewana kwamba kesho tuko katika mfungo. Kesho Monday, si ni kweli?
Yeah.
Isaac, nani? Silas, si ni kweli? Wenye tulikuwa hapa, si ni kweli? Yeah. So wale ambao hawako hapa mnaweza pia mkajiunga nasi. Mkipendezewa mnaweza jiunga nasi kesho tuko kwa mfungo. Na Mungu atawabariki. Sitakuwa mwingi wa maneno kwa sababu ya muda. Muda wangu umeisha.